Long live Truphena Muthoni. Unaona huyu dem at 22 years of age alimanage kuhug a tree for 72 hours. Alikuwa ameanza na 40 years, 48 na akakuja bado akabeat yenye alikuwa ameifanya for 72 hours na ilikuwa very very successful. Now, huyu dem intention zake za kuhug a tree ilikuwa very transparent, ilikuwa transparent na ilikuwa ukweli. Like
My name is Truphena Muthoni. I am a guardian of the forests, an advocate of indigenous peoples and trees, and a world record holder for the longest marathon hugging a tree. The reason for hugging trees, one, it's because it's therapeutic, and we have a lot of mental health crises across the world that is directly involved with environmental degradation. So when we have calamities like floods, droughts, we have the victims have post-traumatic stress disorder, and I'm inviting everyone to go back to nature because nature has healing. And also it is to help people fall in love with nature, because I believe that before we plant a million trees, we must nurture a million hearts that care.
Nafanya hii kitu because ya love ambayo niko nayo na nature. Now, huyu dem alikuja akasema ni aje, because of the love ambayo ako nayo na nature, and that's why I'm doing this. Yeah, she is the commander. Okay, she is the like the yeye ni defender of nature. Sawa sawa.
I am a defender of the forests.
Alikuja akasema vizuri sana, before we plant a million tree, we must find a million hearts that care. Now, baada ya hiyo ile hiyo baada ya kukuwa successful na hiyo tree hugging for 72 hours, obvious kulikuwa na mapochopocho, una get, like alikuwa recognized na World Guinness Book of Record na maisha yake ikakuwa sawa. But the moment saa hii Truphena ni msee mwenye unaweza mwambia nitumie za cabbage akutumie thao 5, una get, like saa hii Truphena si yule Truphena wa before hiyo record ikuwe recognized, sawa sawa, okay. Now unajua Kenya kuna kuanga na ile kituko ama sijui ni vituko ya like Kenyans huwa hawawachi behind, yeah? Kenyans are never left behind because challenge ni challenge. So hiyo ilikuwa like huyu dem alikuwa anajaribu create awareness fulani, like ukikuwa karibu na mti, kama unasikia uko na stress, just we kumbatia tu mti, utakuwa sawa, utakuwa sawa. Like alikuwa anataka kuonyeshana like kuwa rafiki na environment, kuwa rafiki na nature mazee. Miti iko hapo kwa sababu inatupatia dawa, inatupatia nini, like unaona, before tupande, wacha kwanza tutafute a million hearts that care. Okay, so at least yule dem alikuwa transparent na kitu alikuwa anafanya. Now baada ya hiyo mapochopocho ikakuja, sasa ni millionaire. Okay, tunaweza sema sasa ako sawa, ako mahali kwenye iko sawa, iko sawa. Now kuna jamaa fulani anajulikana kama Jimmy Irungu. Now, Jimmy Irungu ni pastor fulani, sijui ni pastor wa church gani, but huyu msee pia amejitokeza na akasema yeye anataka kuhug a tree because ya anataka ku create awareness about cancer. Now, unajua cancer ni okay, cancer ni ugonjwa mbaya sana. Sawa sawa. Now, cancer ni ugonjwa mbaya sana. Na ukitaka kujua msee ako na cancer ama the reason, the famous sign ambayo watu wanafanyanga kuonyesha like wana create awareness ya cancer, unapatanga msee amenyoa vup kabisa. Una get, okay, nanyoa hii nywele kwa sababu ya cancer. Msee akiwa na cancer ni nywele zinaanza kutoka, nywele tu ina like nywele inang'oka kwa kichwa, nywele inatoka tu, inadondoka inadondoka, unakuwa msee wa kipara, unakuwa msee wa kipara, so nywele tu inatoka, una get. Ndio maana unapatanga wasee wengi, unapatanga wasee wa kansa, mtu amenyoa nywele kabisa ako vup. So unapatanga mtu mwenye anajaribu ku create awareness ama anajaribu kuwapatia love, kujaribu kuimpress mtu yote ako na cancer, unapatanga amepiga vup. But huyu msee akiulizwa, huyu Jimmy Irungu alisema, now sikia reason yake akisema.
Niliamua kuhug mti kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. So niko hapa nikikemea ugonjwa wa kansa ambao umekuwa ukisumbua watu sana, umekuwa ukimaliza vitu za watu. Tumeona watu wengi sana wanatoka hapa nchini wanaenda mpaka India kutafuta matibabu. Hivyo nikaamua nikuje hapa ni hug mti kwa masaa 8 ndio niweze kuonyeshana huu ugonjwa ni hatari, na ninaomba serikali sana itangaze huu ugonjwa kama hatari. Wakati ugonjwa wa ukimwi uliingia, niliona ulitangazwa kama hatari, na tunaonanga many places ambazo zinawekangwa bao zinaandikangwa, "Je, umepimwa?" So mimi ni ombi langu pia tuone kama hizo bao zinawekangwa kwa ugonjwa wa HIV, hata ugonjwa wa kansa utangazwe kama ugonjwa wa HIV.
Anasema vizuri sana, anataka ku create awareness, like anataka serikali itangaze, sawa, anataka gava itangaze, iambie wasee Kansa ni ugonjwa mbaya sana, like yeah. Okay, msinipate vibaya, una get, like tusaidiane, unaona, siko hapa kukataza kitu yote anafanya ama mtu yote anafanya. Unaweza fanya kitu yote unasikia kufanya, unaona, na si ati nataka kujaji msee ama ni aje, but okay, mimi tu nasema at least pia nyinyi mfikirie na mimi. So huyu jamaa alisema vizuri sana, anataka gava, like anataka government itangaze, iambie wasee kama venye gava inaambia wasee wajichunge na HIV bado ndio huyu jamaa anataka government ikuwe inaambia wasee wajichunge na kansa, sababu kansa ni ugonjwa mbaya. Alafu unapatanga wasee wametolewa hapo, wameenda kutreatiwa majuu, na hiyo ndio labda yeye hapendi. So bahati mbaya, okay, alikuwa huyu jamaa alikuwa ameamua kubeat ile ya Truphena. Truphena alienda 72 hours, but tumse je anaitwa Jimmy Irugu alikuwa ameamua anaenda 80 hours. Now alikuwa 79, I think alikuwa, yeah, juu alikuwa alishindiwa, alikuwa collapsed na before afikishe, unaona ilikuwa ende 80 hours, but sasa akamanage 79. So inamaanisha haku manage kumaliza because hiyo 1 hour ilikuwa imebaki pending. Okay, congratulations to him by the way, mnafanya kitu mzuri sana. Let's continue now. Kuna huyu kijana fulani anajulikana kama, I think anajulikana kama Gichana ama Gachana. So huyo is like intention yake ya kuhug tree iko transparent, una get, like amekuja kuhug tree because anataka ku create, like anataka support kutoka kwa Wakenya. So like hii ni another way ya ku grab attention ya wasee, ku grab attention ya wasee. I think ako Jeevanjee ya ku grab attention ya wasee, ndio juu huyu kijana anataka ku raise fund, anataka ku raise do ya kupeleka bro yake atibiwe huko nje because brother yake ni mgonjwa, and that's why amekuja kuhug tree for 50 hours, raise hiyo do ndio ende isaidie bro yake mahali kwenye yako.
This young boy, 14 years old, has been hugging a tree for 44 hours and is going to hug this tree for 6 more hours, adding 9 p.m. today. And he's doing this to fundraise for his brother. He wants to raise 3.5 million shillings so his brother can receive treatment abroad in India, right? Yeah. In India. And so far, he has not taken any breaks. However, amekuwa akikuwa energized by being given water and some glucose. And he's only 14 years old. And he's going to do this challenge until 9 p.m. today. And he says he has been inspired by Truphena Muthoni and he really wanted to fundraise for his brother, so he saw this is a good opportunity. So guys, and actually he's in Jeevanjee Gardens right now.
So kwa wale ambao mnatizama, this is the 50 hours challenge ya kijana ambaye ako na miaka 14 is trying to create awareness na pia fundraising for his sick brother. Na we have officially taken over this exercise. Hii challenge imechukuliwa sasa na serikali kuu ya gatuzi la Nairobi. Tuhakikishe kwamba kijana anaangaliwa. Tumeleta sasa wataalamu wetu mpaka amalize masaa yake ya 50. Amebakisha around 9 hours. Atamaliza saa 3 ya usiku leo. Kisha akishamaliza tutampeleka kwenye hospitali ya Mbagathi, mahala ambapo pia ataangaliwa na madaktari wahakikishe kwamba ako vizuri kabla aende nyumbani. This young man is 14 years old na aliamua kufanya hii challenge ku create awareness na pia ku raise funds for his sick brother ambaye anafaa kuenda for surgery in India. So na hii ndio challenge ya mwisho. Sisi kama Nairobi tukishafanya, wengine sasa wakuwe creative, wakuje na ingine. Ilikuwa ya maGen Z wawili, Truphena na Irungu, na pia Irungu ni millennial aliturepresent sisi, na huyu ni Gen Z ana represent maGen Z, gender ya vijana, boy child. Na pia naomba sasa wale wenye wako na zile tour companies, kama mnatizama mkuje hapa. Boy child pia ana deserve apelekwe majuu. Kwa wale ambao mko na hizo companies, boy child pia ana deserve apelekwe wapi? Apelekwe Dubai na pia apelekwe State House. Naomba pia Mheshimiwa Rais, kama unaona hii challenge ya Nairobi, unajua hii ni capital city, huyo kijana akuje State House pale atembee na wewe kama vile Muthoni alitembea na wewe Truphena, so that pia huyo kijana asaidiwe kidogo.
Hata apigwe picha na president. Ndio. Oh, tuweke hapa basi.
Imekataa, it's
What you do, naona venyewe umeshika hivi.
Tuone kama itamanage.
Iweke hapa. Sisi tumeinua hivi. Hapo. Eh. So wale mnatizama live, kama serikali kuu ya gatuzi ya Nairobi tumetake over hii challenge officially. Sasa imekuwa ni mali ya serikali hii sasa. Is a government program now. Kila county ilikuwa na yao ile ambayo hawakufanya wakuje na creativity ingine. Nairobi sasa tumetake over officially. Tunataka tuangalie afya yake. Pia tuangalie akimaliza vile anapelekwa kwenye hospitali ya Mbagathi. Akishamaliza 50 hours, amebakisha masaa kama 9, na ni kijana mdogo wa 14 years, is trying to create awareness and also raise funds for his sick brother who is supposed to be taken to India for treatment.
Okay. So yeah, like kukua tu transparent, kukua msee mwenye like at least jua kitu yenye unafanya before ufanye, unaona? So yeah, I think ni hivyo, hiyo ndio nilikuwa nayo leo. Make sure umesubscribe by the way, umelike na umeshare. Yeah, make sure umelike, umesubscribe na umeshare. Adios. Muchacho.